Habari za wakati huu mtazamaji, karibu katika msimu wa kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 28 hapa nchini. Mimi ni Elisha Elia, mwenzangu ni Ezekiel Simbe. Tunahakikisha kwamba kila linalotokea mahali tulipo basi tukujuze kile tunachokutana nacho. Endelea kufuatana nasi kupitia vyombo vyetu vya upashanaji wa habari TBC1, TBC2, TBC Taifa, lakini mitandao yetu yote ya kijamii utapata mambo yote katika eneo hilo. Leo tuko mkoani Kigoma na hapa nilipo ni uwanja wa michezo wa CCM Lake Tanganyika uliopo hapa Kigoma mjini. Ninavutiwa na moja ya sanaa zilizo kando yangu hapa zikionesha kile ambacho huyo anayeonekana kwenye bango amekifanya. Ninaye msanii aliyefanya kazi hii hapa mbele. Nipe majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Nevas ya Dunia.
Aha. Nini kilikusukuma kufanya hii sanaa?
Kilichonisukuma kufanya hii sanaa kumchora rais ni utendaji wake wa kazi. Ulinivutia sana kwenye vyombo vya habari, nasikia TBC, kwenye TV nilikuwa naangalia anavyofanya kazi, nafurahi sana. Nikawa nashawishika jinsi gani naweza angalau kumuona hata kwa macho au nichore picha yake, angalau nije nipate siku nzuri kama ya leo kuja na picha kama hii uwanjani niweze kuonesha jamii jinsi gani mimi ninavyompenda rais. Na kulingana
Ni ujumbe gani umeuweka hapo?
Ujumbe nimeweka hapa ni tumpe kula rais ili aendeleze majukumu alionayo, kwa sababu majukumu alionayo ni makubwa na kazi amepoifikisha kwa sasa hivi ni hatua nzuri sana. Tumeingia uchumi wa kati, amefanya vitu vikubwa sana kwa kweli. Tumpe kula aweze kuendeleza alipofikia, alipoacha aendeleze zaidi. Wafanye tu kazi kwa aina, wafanye kazi kwa kipato chochote wanachokipata, kiwe kidogo kiwe kikubwa, wafanye kazi kulingana na nafasi walionayo. Mfano mimi ni mchoraji, nimeshalizika na hali yangu hivi, nachora nipata 2000, 3000, nipata ya ngapi, nalizika. Lakini wanaolalamika kwamba hali imebana sio sawa, waache tu kulalamika, kwa sababu kuingia uchumi wa kati ni jambo la msingi sana, na itafikia hatua hao wanaosema mambo yamebana sijui nini, wataona tu, wataona. Sababu sasa hivi na imani ndege, reli zinafanya kazi, tafikia wakati sisi wenyewe ndo tunakuwa kama makondakta wa hizo treni na ndege.
Haya, huyo ni msanii wa hapa Kigoma na hii ndio kazi yake ambayo ameifanya, akionyesha kile anachokiamini kwamba kazi iliyofanywa na rais anayemaliza muda wake basi imemsukuma akaona atoe ujumbe wake, ikiwa imeandikwa elimu ya msingi na sekondari ni bure, standard gauge, barabara, wazee, watoto na wanawake, hospitali ni bure na kadhalika. Akaandika asante kwa kuwaamini vijana, mtetezi wa wanyonge, mwenye hofu na hofu ya Mungu, karibu sana 2020-25, kazi iendelee.